Chang'ombe Unubini, jijini Dar es Salaam hapa Temeke. Nimekuja kutembelea washikaji wangu wa Changaule hapa. Nimekuja kufanya kipindi cha doa, wale watatu hapa wakiwa wamekaa na za ubao na kiustadi, kiumakini.
Papa on the beat.
Ni kipindi ambacho kimegusa vijana kuweza kupata na kujua nini kinachosumbua. Doa la leo tunazungumzia kwamba kwa nini ndoa za vijana katika mapenzi zinakuwa zidumu, wanaolea starehe au kipi kinawatia mpaka nakuta ndoa zinakuwa zidumu, wanaoana leo kesho wanaachana. Doa la leo lipo Changaule, kwa nini mapenzi hayadumu kwa vijana? Mambo vipi washikaji zangu?
Kama kawaida.
Bwana, kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kama kawaida. Bwana, leo nimekuwa na MC D GUN akiwa sehemu yake hapa maarufu kama Changaule au kwa kina karibia na kuna Salembeni. Hapa bwana tupo tunafanya kama kawaida yetu sisi waga kila baada ya weekend au siku za kawaida tunafanya hivi vipindi. Niko na MC D GUN akiwa yeye mwenyewe pia ni mmoja wa mhusika wa kipindi cha doa ambacho anatakiwa tuelezee kwa nini na sababu gani zimemsibu au yeye akiwa kama mwanandoa na anadumu na ndoa yake. Doa ambalo ameliona hapa na mada ya hapa mezani ni kwa nini vijana wanashindwa kudumu kwenye ndoa zao kwa hivi karibuni. Digani, hebu tuambie sababu gani vijana wanashindwa kudumu katika ndoa zao kwa kipindi hiki?
Ndio. Kwanza kabisa mimi naitwa Digani MC, najulikana kama MC, ni mwimbaji. Na leo imenigusa sana. Mada ya leo ni kuhusiana na ndoa zisizodumu au mapenzi yasiyodumu. Ni kwa nini? Mimi kibinafsi yangu naona kama tukianza kwa wanawake, hiyo ni kama tamaa, mfumo wa tamaa, kutamani labda mume wake ampatii pesa au amuhitaji vile vitu ambavyo vinahusika kumhitajia yeye tu, anaona kama akienda kwa mtu mwinginewe anaweza akatimiziwa yale mahitaji yake, kwa unakuta kama vile mapenzi hayadumu kama hivyo. Na tukija upande wa wanaume, naye pia anaweza kusema ni tamaa pia hivyo hivyo, anaweza akaa na mwanamke kwa sababu kitu ni kimoja tu kile kile, ila unakuta huyu anamtamani, yule anamtamani. Sasa ile wenyewe Waswahili wanakwambia bwana, ukitaka vingi unakosa vyote. Mimi ndio ninavyoona.
Sasa mara nyingi wanawake au wasichana au watoto wa kike wanajitetea kwamba boyfriend wangu au ex friend wangu mara nyingi anakuwa ananicheat, anaingia katika michepuko, na ndio maana inasababisha mpaka kufikia kwamba hivi vizazi au kuweka tamaduni za ndoa katika vijana kuto kudumu katika jamii yetu ya sasa hivi, kwa sababu unakwambia wengi kwamba ndoa zidumu ni kizazi cha kidijitali.
Ndio.
Mimi naona kwamba kama unakisingizia ni kujua kwamba je, wakati mpo katika mahusiano, je, mmekubaliana au vipi? Lakini kwa wanawake sana sana wanakimbia kusema kwamba wanaume wao wameweka michepuko. Kwa hiyo hilo unalionaje?
Kwa mtazamo kwa kila yani, kwa mwanamke anaweza akasema hivyo kwamba mwanaume wake ndo anamchiti kama hivyo, yani anamchepuko na mtu mwinginewe, ndo maana anatokea kitu kama hicho. Na kwa mwanaume pia anaweza akafikiria hivyo hivyo kwamba labda huyu atakuwa na mwanaume wake ndo maana ananizingua mimi, kitu kama hivyo. Kwa hiyo kukiwa na uaminifu, swala kubwa ni uaminifu, yaani mkiaminiana hapo unaweza ukadumu.
Ya, katika masuala ya mahusiano. Na sasa uaminifu muda mwingine unakuwepo.
Ndio.
Sasa kipi kiongeze uaminifu? Yaani jitihada gani ifanyike ili uaminifu uongezeke na ndoa ziweze kudumu au mahusiano ya boyfriend na girlfriend yaweze kudumu au hata ex wako yani yaweze kusimama na kuwa bora?
Kwanza kabisa mimi ningependa kama ni kama ushauri natoa kwamba kwanza la kwanza kuto kusikiliza maneno ya watu. Unajua, pili kuto kumfuatilia mtu, yani kutaka vile kama yalivyo na mfuate vile. Naweza kuta vitu kama hivyo unavyohitaji hivyo, kusikiliza maneno ya watu, kama huyu kakwambia bwana mume wako labda nimemkuta na mtu pale, au labda hivi na hivi, maana hivyo ndio inasababisha mpaka mapenzi kuvunjika, au bwana nenda sehemu fulani, au mtu tu anaamua mimi ngojea nijitongozeshe kwa huyu jamaa, yani mtegetege, anaweza akamtongoza kwa kuta kweli anamharibia mwanamke yake mapenzi yake.
Papa on the beat.
Kwa swali la mwisho na la kufunga kipindi, labda jamii itaka kutoka kujua kwamba labda wewe sasa usia wako labda kwa vijana na kwa tamaduni za sasa hivi katika masuala haya ya mahusiano, kipi ambacho labda wewe ungeweza kuwekea msisitizo na mkazo zaidi kabla wengine hawajaingia na wao kutoa kitu kidogo kwa muda mfupi?
Cheka cheka na wewe sio na
Mimi yani kwa ushauri wangu kwa wanawake kwamba kwanza wavumilie wanaume Zao hapo wajue pia kutokana na hali zao zilivyo, wavumiliane, ndo mapenzi yalivyo.
kwa hiyo anachukua.
Ila na kwa wanaume wenzangu kama mimi naweza nikasema pia hivyo hivyo, usiamini kile unachoambiwa tu, hakuna nini, chunguza kwanza, ukipata uhakika ndo hapo unaweza ukachukua
Yeah, tunasogea kwa mtu mwingine, photographer wangu au video director wangu bwana Aaron Nyanda, akiwa nyuma ya kamera, ambao umekuja kutembelea hapa wote na kufanya hiki kipindi kiweze kusogea na kuweza kufika mbali.
Bwana, natamani niwepo bwana tena brother.
Niko na mshikaji wangu hapa, brother, jitambulishe jina kwa jina, unaitwa nani?
Basi kwa majina mimi naitwa Bwana Ali.
Naam.
Mimi hiyo mada kiufupi imenigusa na nimeielewa. Sitokuwa mbali sana na Bwana MC Digani hapa.
Ndio.
Changamoto hizi za mapenzi kwa kipindi hicho cha kidigitali kama alivyosema ndugu wanahabari.
Ndio.
Cha kwanza inatokana na sababu, kwa mtazamo wangu, mabinti kwa vijana hawapati mafunzo kabla ya kuingia katika mapenzi, ukitofautisha na kipindi cha nyuma cha bibi zetu na babu zetu.
Ndio.
Siku hizi watu wanajihusisha na mapenzi kabla ya kufanyaje, ya kupewa mafunzo na watu wakubwa.
Sawa sawa.
Mfano, tuseme mfano zamani, miaka ya nyuma, binti hawezi kuingia kwenye mapenzi bila kufanyaje, kuhudhuria kwa mabibi zao au mababu zao, wenyewe walikuwa wanaita kuchezwa.
cheza chezo.
Sasa bwana, kwa ushauri mimi nimalize kwa kusema kwamba itakuwa vyema zaidi kijana au binti kabla ya kuingia kwenye mapenzi wajaribu kuchezwa kama tulivyokwisha kusema. Langu ni hilo, asante sana.
Ndio kusema. Mimi nashukuru. Labda brother kwa kuchangia na wewe neno la mwisho.
Ndio hivyo hivyo mshikaji.
Ndio hivyo hivyo. Digani, tunarudi kwako.
Ndio.
Tunarudi kwako, tupo hapa tumepata kuburudika, tumepata kupata mawili matatu maneno ambayo yameweza kutuweka sawa kama vijana.
Matatu.
Sisi ni vijana, lazima tuwekane sawa, lazima tuambiane ili mambo mengine yaweze kuendelea. Digani, hii imekaa katika msisitizo. Umemaliza na umesema umetoa usia wako. Wewe kwa kufunga kabisa jedwali, kwa sababu hii ni Mingo TV na imekutembelea hapa Changaule na imekukuta katika leo katika mood ya kufanya kazi. Maana tulikuja wiki iliyopita tukakuta kwamba uko vizuri. Sasa wewe tunafunga kipindi na Doa umeiona, Doa tumesema kwamba bwana, kwa nini ndoa za vijana hazidumu au mahusiano vijana hayadumu, na umezungumza mengi yote na yote, labda wewe kama wewe umeshatoa ushauri, basi hata kwa kuwasisitizia kwamba wakaje kaaje basi katika mahusiano yao. Umesema uaminifu, umezungumzia vitu vingi, upendo na kila kitu. Sasa wewe labda neno la mwisho.
Mimi la mwisho naweza nikachangia kwamba nachoomba zaidi kama hivyo wanawake, nikianza kwa upande wa wanawake ni kuwavumilia tu wanaume zao na kukubaliana na hali yoyote inayotokea. Kija kwa upande wa wanaume wenzangu pia hivyo hivyo tu ni kukubaliana na hali inayotokea, pia kuwavumilia wanaume zao na kuto kusikiliza maneno ya watu. Hayo tu Mingo TV.
Aaron nyuma ya kamera, photographer, video director wangu wa kumtumaini kabisa, na tufana sisi wote tuonekane katika kipindi hiki cha Doa kupitia Mingo TV. Aaron, nashukuru na umeweza kuwapata wahusika ambao tuliokuwa nao na kufanya kipindi hiki. Sina mengi ya ziada. Ni mimi kiranja wako wa zamu. Ni mimi kiranja wako wa zamu, Emmanuel John, Mingo TV. Kipindi ni Doa. Usikose kufuatilia kila siku ya Jumamosi na Jumatano. Mimi nasema asante, tutakutana siku nyingine.